أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sahihul Musnad min Asbabin Nuzul للعلامة أبي عبد الرحمن مقبل ابن هادي الوادعي رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Na darsa iliyomalizika tulimaliza aya nambari 97 kuitolea sababu zake nuzuli ambazo Sheikh alizokuwa ameziweka na tukazielezea sababu nuzuli hizo. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia katika kauli yake Allah subhanahu wa taala ambayo inapatikana katika Suratul Baqara aya nambari 109. Allah anasema fa'fu, basi sameheni, wasfahu, na achilianeni mbali, yani achilieni mbali, kwa maana puzieni, hata yati Allahu biamri, mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuja na amri yake, kwa maana Allah atakapoleta amri yake. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika ya Allah juu ya kila kitu yeye ni muweza. Hii ni aya ambayo inapatikana katika Suratul Baqara aya nambari 109 ambayo shekhe ameiweka katika kitabu chake hicho na akaiwekea sababu nuzul. Na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala fa'fu, wanasema baadhi ya maulama kwamba alafu almahwi, alafu manake ni kusamehe na kufuta moja kwa moja kile ambacho kilichokuwa kwamba kipo kakifuta na ukawa ni mwenye kukisamehe. Wasafhu al-i'rad, safhu manake ni kupuuza, kwa maana achilieni mbali, kwa maana puzieni yale mambo ambayo walikuwa nayo hao wanakuleteeni maudhi haya na yale. Kwa hiyo Allah anasema fa'fu, basi sameheni, wasfahu, achilieni mbali, kwa maana yapuzieni hayo ambao wanafanya hawa washirikina na makafiri, hata yati Allahu biamri, mpaka Allah atakapoleta amri yake. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika ya Allah juu ya kila kitu ni mweza. Qala Abu Sheikh, amesema Abu Sheikh fi kitabi, katika kitabu Al-Akhlaq, akhbarana Ibn Abi Asim, ametupa habari sisi Ibn Abi Asim. Qala hadathana Amr ibn Uthman, ametuhadithia Amr ibn Uthman an Bishr ibn Sa'id, kutoka Bishr ibn Sa'id. Ameweka nambari shekhe, anasema kadha fil asli, namna kama hivyo ndivyo ilivyokuja katika asili. Wasawabuhu Bishr ibn Shuaib, na asili maana yake ni Bishr ibn Shuaib badala ya Bishr ibn Sa'id, ni Bishr ibn Shuaib badala ya Bishr ibn Sa'id. Wa Shuaib huwa ibn Abi Hamza, na Shuaib ni ibn Abi Hamza. Rawi alhadithi, ni rawi wa hadithi amesimulia ani Zuhri, kutoka kwa Zuhri, kama fi al-Bukhari, kama ambavyo ilivyokuja katika Sahihi Bukhari. Kenda katika juzuu ya 9 kurasa 299 utakuta hayo, wa Umdatul Qari, na kama vile ilivyokuja katika Umdatul Qari katika juzuu ya 18 kurasa 155. Anasema an abihi, kutoka baba yake, an Zuhri, kutoka Zuhri, an Urwa, kutoka Urwa, an Usamata ibn Zaid, kutoka Usama ibn Zaid, annahu akhbarahu, kwamba yeye amempa habari, anna Rasulullah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, rakiba ala himarin, alipanda juu ya punda. Faqala li Saadi, akasema kumwambia Saadi, alam tasma ma qala Abul Hubab, je, hukusikia wewe yale ambayo aliyoyasema Abul Hubab? Yuridu, anakusudia Abdullah ibn Ubay, akikusudia kwamba Abdullah ibn Ubay qala kadha wa kadha, huyu Abdullah ibn Ubay amesema kadha wa kadha, na Abdullah ibn Ubay ni raisul munafiqin, ni katika wale viongozi wa wanafiki. Faqala Sa'd ibn Ubada, akasema Sa'd ibn Ubada, ufu anhu wasfa ya Rasulullah, msamehe yeye na puzilia mbalini, wala usiatie akilini. Fa'afa anhu Rasulullah, mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akayasamehe hayo. Wa kana Rasulullah, na alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ashabuhu, na masahaba zake, yaafuna an ahli alkitabi wal mushrikin, wakisamehe wao kutokana na watu wa kitabu na washirikina, kutokana na yale maudhi ambao walikuwa wanakuja nayo na yale mambo ambayo walikuwa wanayafanya kuyafanya dhidi ya Uislamu. Faanzala Allahu azza wa jalla, basi Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya inayosema fa'fu, basi sameheni, wasfahu, na yapuzileni mbalini, hatta yati Allahu biamrih, mpaka pale ambapo Allah atakapoleta amri yake.
Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika yeye Allah juu ya kila kitu ni mweza. Alhadithu rijaluhu thiqatun, hadithi watu wake ni watu ambao walikuwa madhubuti tena ni wa kweli. Fabnu Abi Asim, basi huyu Ibn Abi Asim hafidhun kabirun, ni hafidhi ambaye alikuwa mkubwa sana. Tarjumatuhu fi tadhkirati al-Hufadh, tafsiri yake na maelezo yake yanapatikana katika Tadhkiratu al-Hufadh katika juzuu ya pili ukurasa 640. Walbaqun fi tahdhib at-tahdhib, na walobakia ukienda katika kitabu Tahdhib wa Tahdhib utakuta maelezo yao. Walhadithu fi sahihi, na hadithi ipo katika sahihi min tariqi Shuaib ibn Abi Hamza, na hadithi ambayo ilikuwa katika sahihi ima sahihi al-Bukhari wa sahihi Muslim ni kupitia njia ya Shuaib ibn Abi Hamza bihadha sanadi, kwa sanadi hii, lakin laysa fi sahihi sababu nuzul, lakini hakuna katika hiyo sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim sababu nuzul ambayo inazungumzia sababu nuzul. Wa hakadha fi tafsiri Ibn Abi Hatim, na namna kama hivi imekuja katika tafsiri Ibn Abi Hatim, kama fi tafsiri Ibn Kathir, kama ilivyokuja katika tafsiri Ibn Kathir katika juzuu ya kwanza ukurasa 135. Kwa hiyo asbabu nuzuli ya hiyo ni hii ambayo shekhe alikuwa ameiweka katika kitabu chake hichi. Na hii aya Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi tusamehe, kadhalika tuyapuzile mbalini mambo ambayo yalikuwa kipuzi, mambo ambayo yalikuwa si ya maana, mambo ambayo yalikuwa kwamba yako kinyume na ule Uislamu, sisi tuyapuzie mbalini. Kinachotakikana kwetu sisi kwamba kushikamana na Uislamu na kujitahidi kuwa katika uimara wa Uislamu. Kadhalika vile vile tufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru waja wake na atawapa nguvu waja wake wale ambao walikuwa wamekaa upande wa kutekeleza amri zake Allah jalla jalaluhu, kadhalika vile vile walokaa katika jambo la kutekeleza maagizo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo ilivyo. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wallahu a'lam.